Usiniambie wewe. Yaani ukisikia mtu amekuta dodo chini ya mpira ndio hili. Kwa hiyo mwili wote wa kwangu. Ah, jamani Mungu anipe nini mimi? Ila lakini baby, mimi nakupenda. Lakini kaka yako ninamuogopa. Simpendi, unajua simpendi.
Sana wewe umeshaanzisha masuala ya kaka. Hebu achana nayo kwanza masuala ya kaka. Tuendelee na kwetu.
Lakini mimi nipo hapa lakini akili yangu namwaza kaka yako.
Sasa mimi na wewe hapa tupo hapa masuala ya kaka ya nini?
Hapana, kaka yako mkorofi akitukuta hapa sina kuaje.
Afadhali nimewakuta.
Blaza hamna.
Hapo nilikuwa nasikia sikia. Yaani huko vichochoro na nguo za shule, si ndio? Wewe muuza genge nimekukamata leo. Leo utanitambua.
Pamoja.
Mabelo wewe, mabelo. Oh. Gengeni kuna mambo jamani, ona mabelo kafumwa na fulani oh. Oh genge hadi wanguani, ataongwa vinyanya anacheka
Rafiki yangu umeboa kweli yani.
Nimeboa kivipi?
Tunaekana muda wote, unajua mimi genge kule nimelifunga, muda wote hujafika hapa. Yaani nimekusubiri muda hapa, naona hapa na dakika 30 nimekaa.
Kuna kazi nilikuwa namalizia hapo nyumbani.
Au sio? Okay, anyway, lakini sasa unajua nini? Hapa nina haraka maana genge la watu kule nimefunga. Mimi nimekuitia hapa ndugu yangu, kile kipigo cha jana mimi kuvumilia siwezi. Sasa kaka yako kwa mtindo ule pale atakuja kuniua. Kwa hiyo mama yangu, naomba tuachane.
Tatizo lako wewe mshamba.
Yaani mimi mshamba. Mame, yaani kwenye kupigwa mimi mshamba.
Sasa unamwogopa kakaangu, unashinda kumshika tu kampiga vibao viwili chini akaanguka hapo.
Hawa nachukulia simple kumshika kumpiga makofi mawili. Sasa usiojua kufumaniwa. Nguvu zote zinapotea kwa taifa yako kama hujui. Yaani hata kama wewe unaweza kuwa dunia, nguvu zinapotea.
Sasa sikia basi. Baadaye njoo nyumbani.
Mimi tena je kwenu?
Eh.
Au wewe nitakii mema wewe.
Nitakuwa peke yangu.
Utakuwa peke yako?
Eh.
Eh. Mtoto kupenda wewe. Kwa baadaye babako hayupo?
Eh.
Kwa hiyo tena wewe upo peke yako.
Wewe nipo peke yangu, kaka hayupo, baba hayupo, yani si kabisa.
Mimi jamani, mimi Mungu anipe nini mimi? Ah, basi sawa. Mimi nakuja huko.
Haya sawa, haina shida, ngoja kumalizie kazi zangu nyumbani huko.
Ah, sawa baby.
Unaoyafanya si sawa, tunakwambia acha tabia yako mbaya, we utajutia.
Wewe Lulu.
Ah.
Lulu.
Be.
Yaani umelala mpaka saizi? Amka uende shule.
Bwana kaka, mimi siendi, nimechoka.
Afu nitaingia huko ndani wewe.
We, ingia uone mimi nipo uchi.
Hebu toka uende shule.
Aya sawa, ngoja kidogo nakuja.
Changamka faster. Babu ni mtoto. Unacheza na elimu eti. Vitu vya kipuzi ndo unapenda. Shule upendi.
Na wewe nishakwambia nakuja.
Changamka basi, muda unazidi kwenda. Wewe sasa umelala. Ina maana hujui wajibu wako au?
Basi.
Hapo usiletee upumbavu wewe. Twende shule. Jinga nini? Umechoka, umechoka. Mbona vitu vya kipuzi uchoka? Changamka faster.
Twende.
Mama, wewe si ndio ule mabelo unauza gengo pale?
Eh, ndo mimi ndio.
Na hatimaye umetoka kwa dada yangu. Na kaka akija na kusemea. Unatakiwa ujifunze.
Sasa sikia mdogo wangu, ulichokiona pale kausha, yaani usiseme kabisa. Nakupa hela hii hapa. Ukale miogo shule.
Mbona ngoma 400 ndogo hii?
Usikia? Baadaye njoo gengeni kwangu nitakupa buku lingine. Ila kausha kimya.
Sawa.
Sikia?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Basi poa, nakuaminia.
Sawa.
Ah, jembe langu hilo. Poa. Usisahau. Nakuaminia mdogo wangu.
Gengeni kuna mambo jamani, ona mabelo kafumwa na fulani oh. Ogenge hadi wanguani, Molo umekuja da, tumekupokea.
La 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 la. La la la.
Mambo.
Poa, sasa hizi karibu.
Salama.
Karibu.
Nataka matunda.
Matunda kuna mapapai, parachichi, nini ukudumie?
Niweke maparachichi na matango.
Maparachichi na matango. Parachichi la bei gani na tango la bei gani?
La 1000.
1000 eh? Ah. Hivi hapa.
Asante.
Sasa hivi wewe ni mgeni hapa?
Ndio, mimi mgeni.
Ah, onekana wewe mgeni, maana watoto wazuri wote mtaa huu hapa mimi lazima niwajue. Unaitwa nani hivi?
Naitwa Nei.
Ah, unaitwa Nei. Hivi unajijua kama wewe ni mrembo? Jina lako zuri na wewe mwenyewe pia mzuri. Wazungu wanaita combination of beautiful. Ah, sawa. Karibu tena.
Asante.
Hata wewe nakupa ofa tu. Mimi wateja mara ya kwanza pembeni kwangu wanawapaga ofa. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Haya.
Gengeni kuna mambo jamani, ona Mabelo kafumwa na fulani oh genge hadi wanguhani ataongwa vijanja.
Naomba mama watoto.
Mume wangu. Hivi unajua Mabelo amebadilika sana siku hizi.
Amekuaje tena?
Mabelo siku hizi amekuwa malaya sana.
Malaya? Mbona mimi sijui hiyo?
Sasa mimi ndo nakwambia, Mabelo amekuwa malaya. Anatembea mpaka na wanafunzi. Wenyewe wanajitetea watu vitoto vya 2000. Anatembea nao, alafu hiyo yote haitoshi. Anagawa vitu bure vya gengeni pale.
Wewe nani anakwambia? Mbona mimi namuona kama katulia yule?
Tatizo lako ndo hilo. Yaani ukiambiwa kitu wewe unapendaga kudharau. Shauri yako.
Tulia bwana, nini nawe? Ah, unataka kuanza kumind tena vitu vidogo jamani. Nataka mimi moyo wangu uende mbio.
Sasa mimi nakwambia unajitahidi.
Basi usijali, mimi nitalifanyia uchunguzi sawa mke wangu.
Gengeni kuna mambo jamani, ona Mabelo kafumwa na fulani oh genge hadi wanguhani ataongwa vijanja anyate taabani. Umetoka Molo umekuja da, tumekupokea kwenye uchochoro na wake.
We malaya, shika chakula chako ule upate kufanya malaya vizuri. Na watoto 2000 wenye UTI utuletee UTI mbwa.
Shemeji yangu bwana leo wa moto tena.
Wa moto sio moto, pilipili. Kwani unaogopa? Wewe sio malaya. Hivi wewe vitoto vya 2000 vinakupa nini wewe? Vinakupa nini na kwangu unakosa nini?
Nani mwenye UTI? We Mabelo, unamsikia mwanamke wako hapo niambia mimi nina UTI?
Jamani, mambo yote ya nini jamani, hapa ile eneo la biashara.
We Mabelo, unaruhusu kabisa hizi UTI zako zije hapa, si ndio?
Kati ya mimi na wewe nani mwenye UTI? UTI unayo wewe. Kisonono, kaswende na mengine yote yamekujia mwanamke usiojua kuoga. Nio! Na una bahati mume wako simjui. Ningekusaidia kumlea. Sisi ndo watoto 2000 tumeushika mji. Nio!
Wote nane. Mwana mkoa Masai unokanjia singi bwanga nako madeo.
Jamani, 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 vipi tena jamani eh? Ah, mteja kaja tena jamani. Hebu kwanza ni
Niache mbwa.
Jamani, mtauana jamani, kuna mteja mbona hata hebu jamani. Eh, shemeji na mkubwa. Dada, karibu.
Asante.
Unataka nini?
Nataka nazi.
Nazi? Nazi ya bei gani?
Ya buku.
Ah, hela hiyo achana nayo. Wewe mtoto mzuri kama wewe, mimi nitakulipia.
Asante.
Karibu tena. Yaani ng'ombe bwana Eli, shamba la bwana Eli. Sijali kabisa. Ah, wanawake watauana. Mabelo nakumbaliwa mjini. Pambe! Mambo yamenoga huku.
Mgeni wa nani siku ikiwadia, yani mtaa mzima unaongelewa wewe tu, kisa vihela vya genge vya kusumbua wewe tu.
Kismatiki. Kugombaniwa kipengele, tabia boy eh.
Kila aliyeumbwa na Mungu na Mungu ana hitilafu zake na tuna
We Mabelo, mbona unajidhalilisha we? Sijuzi umefumwa yani nusu upakwe mafuta we. Unayoyafanya si sawa, tunakwambia tabia yako mbaya we, utajutia.
Sasa shemeji wewe unashtuka nini?
Unajua Mabelo tutakuja kuuana.
Sasa shemeji, wewe una mume usiku Mchana, asubuhi, afu bado unastuka.
Mabelo, mimi sitaki ujinga wako.
Okay, sikia. Mimi nimemiss utamu kwa kukumbushia hizo zetu.
Unasemaje utaila?
Kwenye mambo ya chooni nini kabisa. Shemeji.
Unasemaje chizi wewe?
Ah, shemeji, sikia. Yaani leo hii tena unaniita ila. Kweli kabisa. Mimi
Mabelo, naomba ukome. Tena nakuomba ukome. Naomba ukome kabisa Mabelo. We haya. Wewe tena ukiendelea kufanya hicho ulichofanya sasa hivi, nitamwambia mume wangu.
Ah, shemeji. Mwambie tena kaka. Eh? Yale mambo kampaka mpaka tena unasahau. Eh? Shemeji.
Mabelo toka. Mabelo toka moja.
Ah, shemeji.
Mbili toka. Tatu. Mabelo naomba utoke.
Nimemisi kama. Shemeji unamwagia maji tena? Ah.
Yako mbaya we utajutia. Mabelo wewe, Mabelo. Oh. Gengeni kuna mambo
Da. Yaani Nei, mimi mwenzako nimekufa nimeoza yani. Yaani sisikii kabisa yani moyo wangu nikikuona unafanya pa. Yaani Nei kifupi, mimi nakupenda.
Tatizo malaya sana Mabelo. Alafu uje mimi mume wangu ni bodaboda, akijua utajuta kuzaliwa.
Hapo kwenye umalaya mimi napakaziwa jamani. Yaani kwenye umalaya hapa mimi sipo. Alafu kusomea bodaboda, usijali, hii siri kati yangu mimi na wewe, hakuna mtu atakayejua.
Au sio? Unajua siri za bodaboda lakini hata mume wangu mimi bodaboda.
Sikiza wewe, bodaboda kwanza hakutunzi, nywele zimefufuka, mtoto wa kike, kuja paka wanja. Unaona hii? Hii ya maji. Nikubali?
Nikubali.
Kweli? Basi nikubusu basi. Ah, bali mtoto wewe, ondoka geto basi.
Basi twende.
Ah, mtoto mzuri wewe.
Umetoka Moro umekuja Dar, tumekupokea kwenye uchochoro na wake za watu wakikufumania.
Kiulaini ni kwa kama nina dawa.
Wewe mwana wa furani unajaribia, utakuwa mgeni wa nani siku ikiwadia? Yani mtaa mzima
Wewe malaya ulikuwa wapi?
Nilienda kwa shangazi kumsalimia.
Shangazi yupi? Kwa taarifa yako mashangazi zako wote nishapigia simu hujakuwepo kule. Wewe ulikuwepo wapi?
Kweli tena mimi shangazi.
Mwambie ulikuwa wapi? Mimi nimekuja hapa toka asubuhi. Toka asubuhi. Sasa hivi ndio nimerudia nyumbani sasa hivi. Unanichukulia poa. Wewe ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi?
Unaniumiza sasa.
Ulikuwa
Unaniumiza mume wangu.
sasa hivi nakuuliza ulikuwa wapi niambie?
Unaniumiza. Usinipige sasa.
Nisikupige. Unanichukulia poa. Ulikuwa wapi?
Unaniua.
Eh?
Unaniua sasa.
Ulikuwa wapi nakuuliza ulikuwa wapi? Niambie.
Unaniua.
Niambie, nakuua kweli. Nakuua kweli. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Niambie. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Unaniumiza.
Ulikuwa wapi? Niambie.
Unaniua, unaniua.
Ulikuwa kwa nani? Ulikuwa kwa nani?
Unaniumiza.
Ulikuwa kwa nani? Niambie. Niambie. Ulikuwa kwa nani?
Unaniua, nasema.
Ulikuwa kwa nani?
Nasema.
Eh?
Nasema.
Sema, sema, sema.
Nasema. Mume wangu.
Sema.
Nilikuwa kwa Mabelo.
Mabelo. Mabelo, Mabelo. Mabelo huyu muuza genge. Muuza genge huyu. Mabelo huyu muuza genge. Eh? Mabelo muuza genge. Anakupa nini yule? Mimi na kesha nahangaika, wewe upendeze alafu unakuja kunichukulia poa. Mabelo ni nani? Eh? Mabelo ni nani? Twende kwa Mabelo.
Gengeni kuna mambo jamani, ona Mabelo kafumwa na fulani oh, genge hadi wangu hani ataongwa vinyanya aniache taabani. Umetoka Moro umekuja Dar, tumekupokea kwenye uchochoro na wake za watu wakikufumania.